Karibu Tuzo Online.
Oh, maisha yangu yameangamia. Napata hasira, napata hasira mimi.
Naitwa Amina Ali Njuki, nafanya sanaa ya kunakilisha sauti Azam TV. Nimefanya sauti kwenye tamthilia ya Feriha, nimeingiza sauti ya mdogo wake Chansu Pelin, nimefanya sauti ya mamake Hande Chanan, nimefanya sauti ya mamake mdogo na Seher, na vile vile nimefanya sauti ya Khadije, shangazi yake Feriha, mamake mkwe Korai, yule alikuwa anasema anamletea malaka mkwe wake, anampenda kweli kweli mke wake, namchukia sana binti mwenye nywele za njano yule Hande. Na pia anaingiza sauti ya Amayira kwenye Kulfi, na kwenye Ertugrul nafanya sauti ya Banu Chichek. Ni follow kwenye Instagram account yangu Amina Njuki underscore. Follow me, I'll follow you back.
Nitashinda hii mechi, mara zote huwa nashinda. Hakuna anayeweza kuwa bora zaidi yangu. Mimi ni bora. Nitaangamiza maisha ya kila mtu. Hiki kivulana kinachekelea kisa kimeimba na baba eh? Nitakiharibia maisha yake sasa. Hiki kivulana kinatumia masaa mangapi kuoga? Mama ndo huyo anaendelea kuniita. Kama nitaenda kwa mama, nitawezaje kushuhudia hicho kivulana kikiharibikiwa maisha? Mama nawe punguza hasira. Kuna nini baba? Kwa nini unamzuia? Nini kimetokea? Baba, kwani unapanga kufanya nini? Baba, mbona naogopa sasa? Tafadhali baba, usifanye hicho ambacho unapanga kufanya. Tuahidi kwamba hutafanya hivyo. Tafadhali baba, tafadhali, tafadhali. Kwa usalama wangu baba. Mama, mmenishtua sana unajua. Mlikuwa mnazungumza nini? Niambie, kitu gani hicho ameahidi? Mbona najua jana usiku walikuwa wanaimba pamoja. Nini tena? Wazazi wangu wanagombana kwa sababu ya hicho kivulana. Kama sisi hapa tunakosa furaha kwa sababu yake, na mimi nitahakikisha hakipati furaha. Kiko wapi hiko kivulana? Nina uhakika kitakuwa kwenye kona kinalia kinahaha na lugha yake ya kishamba. Mungu wangu, kuna nini kimetokea? Sitaki kushirikiana chochote na wewe. Inatosha. Leo wazazi wangu wamegombana kwa sababu yako. Sasa kuanzia sasa hivi unatakiwa kukaa mbali na baba yangu, vinginevyo nitakuharibia maisha yako. Hebu nyamaza kimya. Johnny, na wewe tena. Nyamaza huko. Toka nje. Johnny, nimesema toka nje. Nje. Kimya. Johnny, na wewe umekuwa mbaya wangu eh? Hutaki kunisikiliza. Sawa, acha nikutoe nje mwenyewe. Hii ni nyumba yangu na huyu ni mbwa wangu. Kwa hiyo naamua aondoke au asiondoke. Umenielewa we kivulana kishamba? Ni kwamba unafundishwa au hapana? We Johnny, unafundishwa au hapana? Sasa nikikuona tena na huyo mvulana wa kijijini, nitakufukuza hapa nyumbani. Nitakufukuza, utaanza kula chakula cha jalalani na hao mbwa mtaani huko. Johnny! Anaitwa Johnny, muite vizuri. Rudi hapa Johnny. Nyamaza we mshamba. Najua namna ya kuongea na mbwa wangu. Johnny, umesahau nilivyokufundisha eh? Yaani umekuwa kichwa ngumu, huelewi kitu chochote. Subiri, sasa nitakuelewesha.